Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio kitu cha kwanza alikifanya Madina alipohama Maka kuja Madina. Wakati huo hajajenga chochote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hajajenga hata banda la kuishie na familia yake hapo alipohama, wala kusema hebu nitafute kiwanja na mimi nipate vyumba viwili vya kujibanza. Awwal ma fa'alahu rasulu sallallahu alayhi wasallam hinama wasala almadina binaa almasjid, cha kwanza alijenga msikiti, na aliojenga msikiti Masjidi Nabawi, na akauwekea misingi na akausimamia vizuri, kana kwamba anatafsiri kwamba ndio kituo, ndio msingi wa kukutana Waislamu na kutengeneza mambo yao yote. Hili alilifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pamoja alianza kulifanya tangu njiani, tangu Kuba. Kwa hiyo vitu vya kwanza Mtume alivyoasisi na kuvirakizi ilikuwa ni misikiti. Lakini misikiti hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiwekea misingi na akatilia mkazo ikae kwa nidhamu ya hali ya juu, iwe ni chombo cha kuwafanya watu wamwabudu Allah, iwe ni chombo cha kuwafanya watu waungane, washikamane, na kisiwe chombo cha fitna, faraka na migongano. Na kwa sababu lengo la msikiti sio tu kuswali, Mtume alipoona watu wabaya wamebuni msikiti na wametengeneza mazingira mabaya ya msikiti, hadama almasjid ad-dirar, aliuvunja msikiti Dhirar. Ukisoma Sheikh Muhammad Mbwana hapa amenipa kitabu nilikuwa napitia, ukiangalia sababu ya kuvunjwa Masjid Dhirar si kwamba eti walikuwa watu hawaswali, walikuwa watu wanaswali, lakini alivunja kwa sababu aliona kuna kitu cha muhimu pia ambacho kimekosekana kwenye msikiti, nao ni kuwaunganisha watu na kuwajenga watu pamoja. Msikiti Dhirar ulikuwa ni msikiti unagawanya watu, unatengeneza fitna, unatengeneza mpasuko, unatengeneza mazingira mabaya. Mtume aliamuru kuvunjwa msikiti ule. Tumsalie Mtume Muhammad. Maana yake nini? Maana yake kwamba ule msikiti haukufuata lengo la Mtume Muhammad. Leo haifurahishi, lakini iko baadhi ya misikiti inataka kufanana na Masjid Dhirar. Kuna baadhi ya misikiti unaambiwa ukiingia huna amani. Kuna baadhi ya misikiti watu wakitaka kummaliza mtu ndo wanaenda kupanga huko. Kuna baadhi ya misikiti wao ndo wanazungumza kuvuruga amani na utulivu uliopo. Msikiti wenye sifa hiyo, uelewe umepoteza sifa ile ya msikiti, na ni msikiti ambao kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa hai angetoa fatwa ya kuvunjwa msikiti, lakini sisi hatuna fatwa hiyo. Hii ni fatwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.